One stanza tu is my testimony, na najua utabarikiwa. Then the few minutes niko nazo will share the word of God. Ngwatanĩro nene ma itũ na Mwathani kuma rĩrĩa ndetĩkirie na rĩrĩa ndirikane ngwĩhitha ngwĩhitha thakame-inĩ ya Jesu tondũ nĩho hurũko ũhurũko na thayũ. Twĩhithe twĩhithe thakame-inĩ ya Jesu nĩho hena ũhurũko ũhurũko na thayũ. Tunasoma katika Joshua 1:1 mpaka 3. Inasema now Joshua chapter 1 verse 1 to 3. Now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spoke unto Joshua, the son of Nun, Moses' minister, saying, Moses, my servant, is dead. Now therefore arise and go over this Jordan, and all these people, unto the land which I do give them, even to the children of Israel. Verse 3. Every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said to Moses. Amen. Baba, ni asante kwa neno lako tuzungumzie siku ya leo. Kwa Roho wako Mtakatifu Bwana, tuwezeshe kutambua mapenzi na makusudi yako, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Naongea kuhusu possessing and repossessing our possessions. Possessing and repossessing our possessions. So Moses hapa tunaona Mungu anakuja na habari kwa Joshua. Mungu anamwambia Joshua, anamletea jumbe mara mbili. Moja ni ujumbe wa kifo, death announcement. Anamwambia Joshua, son of Nun, are you aware or I'm come to tell you that my servant Moses, who you have been the assistant pastor, is dead. Joshua hakuwa anajua, ni Mungu anamletea habari. Anamwambia mzee ambaye mlikuwa naye jana ama juzi, huyo mzee hayuko tena, huyo mzee ameenda, huyo mzee nimemchukua, huyo mzee sasa ako mbinguni na akina Ibrahim, huyo mzee ameondoka. Ujumbe wa kwanza ulikuwa ni huo. Haleluya! Bali basi siku ya leo Mungu akwambie your bishop is dead. Si matangazo ya mtu anakwambia, ni Mungu anakwambia, anakutokea anakwambia, Pastor Mike, bishop wako niko naye, niko naye. So Joshua akaambiwa hivyo na Mungu kwamba mtumishi wangu Bishop Moses niko naye. Haleluya. So ujumbe huu Mungu ndiye alimletea Joshua. Hapo nyuma naye Joshua akaambia Waisraeli, akaita pengine wazee, akawaambia Musa alikufa. Maana hawakuwa wanajua. Maana Mungu alichukua Moses akampeleka kwenye mlima wa Moabu, akamwonyesha the land of Canaan. Akamwambia lakini akamwambia nitawapatia hii nchi yote, huko kote unaona, huko kote unaona Moses, huku ni kwa wana wa Israeli, lakini wewe huendi. Na hapa ndipo wewe na mambo ya dunia na mambo ya ulimwengu inafika hapa leo. Musa tena akashangaa. Pengine Mungu akamwambia unakufa leo, mwili wako unabaki leo, unabaki hapa, mimi na wewe tunaenda. Na ikawa hivyo. Sasa ndio Mungu sasa anashuka anamwambia Joshua, mzee ameenda.
Sasa kabla Joshua ameza hiyo kitu adigest, Mungu anamwambia sasa amka. Pengine alianguka, ndio Mungu akamwambia arise. Kwa sababu mtu akiambia mwingine arise, huyo mtu si alikuwa chini. Inaonekana Mungu alipoambia Mose Joshua, Musa amekufa, pengine jamaa alianguka. Mungu akamwambia acha ujinga, amka, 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 na kupatia sasa uwezo na kupatia nguvu, hawa watu uwachukue, uvuke nao Jordan, ukawasaidia to possess their possessions. Haleluya! Hivyo ndivyo alivyomwambia. Ni ilikuwa ni announcement ya pili sasa. Mose, Joshua nao na watu wa Israeli waliomboleza Moses 30 days. Hapo nyuma ndivyo Biblia inasema. Na Mungu alikuwa amesaidia Moses, alikuwa ameshaita Joshua akamwekelea mikono mbele ya wazee wa Israeli na Israeli yote. Watumishi wa Mungu, sisi ambao tuko na assistant pastors, wacha tuonyeshe washirika hawa ni assistant pastors. Anything can happen. Si ilifanyia kwa Musa. Haleluya. Tusikae kama Daudi, kama David yeye. Daudi au karibu kufa na haja anoint Solomon, hajaambia watu Solomon ndiye ananirithi, Solomon ndiye anaachia ufalme, mpaka brother ya Solomon inachukua mamlaka, inachukua watu, inagawanya kanisa, anachukua farasi, anazunguka akijitangaza, mpaka bibi yake David anamwambia, kwani kulibadilika? Mungu alikuwa amesema huyu ndiye anakuja, kwani kulibadilika? Because he delayed to bless this man before men, to uplift him, kuonyesha watu huyu Solomon, Suleimani ndiye ananirithi na ndiye ataendesha mambo hata ya Mungu ya kanisa. So Musa alikuwa ashachukua Joshua na alikuwa ashamuanoint mbele ya wazee na mbele ya watu. So he had that anointing of Moses in him. So Mungu anapokuja kumwambia Moses amekufa, alikuwa na some confidence in him. So I'm talking about possessing our land, possessing our possessions, I mean. Now let me tell you, hii mambo ya possessing of land, sisi Pentecostal charismatic tumekuwa a bit behind than the mainstream churches because sisi tulichukua possessing of souls tukaacha possessing of lands. Ibrahim anapoitwa na Mungu anamwambia toka kwa watu wako, nitakupeleka kwa nchi ambayo nimeahidi na nitakupatia many souls, nitakupatia watu wengi. Si ni kweli? Eh? Alimwambia nitakupatia nchi. Kutoka leo lazima tuone ya kwamba we need lands. Mimi pale Karura, my vision was to buy a land for KAG and build a church. Wacha sasa pale Mgume vile siku hii, yani tuwe we possess. Na it is very possible. Ni vile tu hatuna your deep and maximum full conviction. Unajua kuna mahali mtu anafika conviction mpaka sasa conviction yako inaweza kutoa fruits. Mama mmoja walijengea Elisha kanyumba, mama alisema I perceive. She was fully convicted to 100%. Mama aliyekuwa anatokwa na damu alikuwa 100% convicted, akigusa tu pindo la vazi la Kristo atapona. Yaani hiyo total conviction. Amen. But mahali tunapiga bladder ni kwamba saa hii Reverend Mungu, unaweza kuwa kwako uko na shamba kubwa au umenunua kiplot, umejenga ghorofa, lakini kanisa lako ni la mabati na ni la kulisi. Mtu mmoja anafanya hiyo mambo, but when you come to things of God, yani ile kupossess a land, sisi as the Pentecostal charismatic fiery pastors like me and you, ile ownership hatuna. Tunasema all the earth belongs to God and it is ours. Let me tell you, it is true that Bible says Lakini enda ujenge pale, ndio utajua hii dunia si ya Mungu, pale pako na mwenyewe. Enda ujenge kibanda pale. Ni kweli dunia mzima ni ya Mungu. Toka pale nje ujenge, hiyo plot unaona empty, ndio utajua hujui. Utajua kwa dunia ni ya Mungu, lakini hapo kuna mwenyewe. Kuna mwenyewe. Kuna mwenyewe. Moses amekufa. Joshua anamwambia, every place the sole of your feet shall land, I will give you that. Let me tell you, hivyo ni kumaanisha we are unlimited. Ukitoka hapa siku ya leo, kama pengine wewe hauna shamba, hauna plot Kenya, uende Garissa ununue ka plot ka shilingi 500 ama ka plot ni kidogo ni ndani, ununue ka plot ka 1,000 ka 50 by 100 Garissa, sema Garissa. Utakuwa watu wakiwa wenye wana own mashamba, utakuwa unasimama. Tuko pamoja? Utakuwa na mtu una own shamba. Haya, hutauza wapi? Ni Garissa. Ni wapi? Mpeketoni. Utakuwa unasema watu wakijua those people who own land they come. Mimi natokezea. Kama kakokona kule Turkana, ka 50 by 100 niliuziwa na mzee shilingi 500. Pengine uko na mission huko, ukaambia mzee nataka shamba, ukaambia hapa ni 500, ukatoa. Uandikwa tu barua na mzee wa mtaa ama chief, this land belongs to you. Kutoka hapo taifa wimbo mpya. So Moses, Mungu anamwambia Joshua, the place where your foot will land, you shall possess. That is possessing our possessions. Can somebody read for us Psalms 2 verse 8? Psalms. Somebody read for us Psalms 2 verse 8 quickly. Please, kindly. Psalms 2 verse 8. Hallelujah.
Ask of me.
Amen.
Ask of me, and I shall give thee the heathen for thine inheritance,
Those are souls. I'll give you souls.
and the uttermost part of the earth
And the uttermost parts of the earth for thy possession.
for thy possession.
Thank you, God bless you. Mweshi, God bless you. So, sijui sasa kama unasimama, nitakwambia. So, I'll give you, ask of me, I'll give you souls. Sisi ni watu wa souls. Evangelism. But hapo, neno nasema, I also give you to the ends of the earth as your possessions. Kutoka leo, tuanze hiyo mikakati. Mimi, nyumbani kwetu, on this leave I'm talking about, there's something ambayo imetusumbua kwa mambo mengi. Shamba letu lilikuwa halijagawanywa. I am the last born in a family of 10, and I'm 53 years old today. You can imagine the firstborn. And the land has never been divided. I'm the last born in a family of 10. Mimi kwetu sijui mko watatu, si maana ni wewe. Watano, mwapiga double. I'm 53 years old, the land was not subdivided. I got my brother to you know, I have come for this purpose, we must divide this land. Now come the month of, we call the first surveyor, he came. On this year, in the month of September, we are calling the final surveyor.
Amen.
Amen. Amen. Wacha tuwe tushakumbuka sana, tunanunua sehemu zingine tumia hatuna title, tunalipa mimi. Sasa hiyo itakuwa na title yangu imeandikwa Samuel Mutugi Karani.
Amen.
Inaweza andikwa Reverend Samuel Mutugi Karani ama haiwezi wekwa Reverend? Eh? Oh. Reverend Dega anajua wewe mko nazo vizuri, mnaziandika tu majina. So, possessing the lands. Na sina muda mrefu kumalizia, namalizia. Because I have a message. I have just something that has been disturbing me from the last year but one. And I said, the time nitapewa nafasi katika madhabahu hii ya Kiambaa, nita speak this thing which is my conviction, na nitaiongea leo. Si leo, si leo, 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 si mimi niko hapa nimesimama hapa. Ni leo, ni nini? Leo. Yesu ndio mseme pastor, hiyo ni Old Testament. Yesu anasema katika Matthew 28 and verse 18 and 19, go And reach all the nations. Ni kweli? Go and reach all the nations. Make them my disciples. Amen. Please, sisi tumekuwa tukiishi kwa hewa. Kanisa na si wachungaji, tunataka kanisa la Kristo iishi kwa hewa. Si bora tu tunaenda mbinguni. Na najua, I know there are people here or maybe another place, na msichukulie vibaya. Wengine wanasema atakwenda church ati haiko, it's not in the Testament hii yetu. Hapana. Sisi sio ndege, ndege ndio wanaishi huko juu. Na hata wako na viota. Amen. Hallelujah. Yes, they have their nest there. Huko hewani ndio wanakaa. So Yesu anasema go to all the nations, baptizing them, making them my disciples. Hao watu, those lands, those nations, wata fellowship vipi? Watakaa vipi? If you don't have that full conviction kwamba nikienda mission Uganda nitatafuta plot, nitatafuta shamba, nijenge, ninunue kwa ajili ya kanisa na niamini Mungu kwa ajili ya kanisa, where will you place the church? Yetu hii tuko nayo inaitwa the militant church, the invisible church ni akina Paul wenye walienda. Sisi tunahitaji mahali. So when Jesus was saying that, na Yesu mwenye alikuwa na masinagogi, ama Yesu alikuwa na masinagogi? Si alienda kwa synagogues? They were not in the air. Walikuwa huku chini, huku chini kwa mchanga. Wakati wa mitume wanaanzisha kanisa, watu walikuwa wanauza possessions na buildings, wanaleta pesa. Kama tungekuwa tumeonyesha that we are heaven, so heavenly bound, we are of no other use, wangeuza nini? Wangepata nini ya kuendesha injili? Hii kitu ya kuwin souls evangelism ni sawa na tuko nayo, lakini lazima tuende a step. On this sabbatical leave, nilikuwa niende mahali Embu for KH, lakini nikasikia Bwana, nikasikia Bwana. Hallelujah. My mind now is renewed. My mind is new. Hallelujah. Praise the Lord. And we must come to that point. Tujue ya kwamba there are things that are supposed to be ours, or there are things that are ours. Now, one of the major things ni lands. Sema lands. Yaani mashamba. Mimi afadhali niende Uganda ninunue. Hapa na huku Mackinnon. Hallelujah. Yes, ni fair tu unaweza kuta mahali unaenda kununua fare iko juu kuliko plot. Enda. Go. Go. Please go. Na utoke bila karatasi hata kama ni ya chief. Kwamba wewe ni fulani fulani, this is your portion of land. We must now possess our possessions. Nikimalizia, wakulima sasa hivi mko na shamba. Nimekuwa na president eka 10. Wapigieni makofi. This has been my problem in my heart in the world of repossessing our possessions. Mimi nilikulia Karura Forest Cave. Vile mnaniona hapa, mimi ni Karura Cave. Wakati tushakuwa kwa cave, tunakunywa kahawa, tunakesha Karura Cave. Karura Cave saa hii haiko mikononi mwetu. Mimi naomba leadership yetu ongozwa na Reverend Gishiri. Endeni kwa president. Mwanzie na our able Mheshimiwa MP Wanjiku John. Mwambieni we want to repossess our possession. Tulinyang'anywa Karura madhabahu ya maombi. Let me tell you, it is my full conviction. Na sio mimi sisema Mungu aliniongelesha, ninasema mimi conviction yangu. Lazima mtofauti. Useme ati pastor alikwambia ati Mungu alimuongelesha, hapana. Usiweke Mungu hapo. Kuna vitu zingine, wacha niseme kusema Mungu alisema ama tungoje Mungu aongee, hapana. Kuna zingine ni zetu. Ni zetu, si roho zetu. So hiyo ni conviction yangu as Samuel Karani. Pastor. Please, Bishop, endeni kwa president. Mwambie hiyo kitu. Jamani tunahitaji. Hao mapolisi wanalinda hapo, wanafaa tulinde tukiingia maombi na tukitoka. Sasa miti na kama tunajengwa. Sisi cave, sasa hata hatujui kuna namna gani. Shepherd, iko vipi?
Sasa tutaingia. Sasa tutaingia. Kiambaa tutaingia. In Jesus name. We must repossess Karura Cave. Kama mtu mmoja anaweza jenga prayer center. Najua Reverend Daiga tumekuwa na hii maono ya tent na everything. Why don't you also go for a land? Tuseme tunataka sa president tupatie land. Sasa wakulima walipewa land. Mimi nalifurahia wakulima. Mimi nisikia hata Moses Kuria alikuwa amefunga kilemba sikumwona. Hata mimi ningepewa kilemba ningeenda. Please not tuache makasumba mingi. This country has only one president until next year August. Nine. Hata next year August atakuwa moja. Na watakuja na wacha wakija, wacha tuwakaribishe. Let me tell you, mambo mengine sasa imepitwa na wakati. Wakati Nehemia anataka kujenga ukuta, alienda kwa president wao, akamwambia mzee, mimi niandikie barua, mimi naenda kwa misitu ya serikali. Unajua makanisa ya PCEA imejengwa kwa mashamba ya serikali. PCEA ya Karura, ya Ndenderu, ya wapi, ACK, especially SK, it is true zimejengwa kwa maploti za serikali.
Yes.
Uongo, Reverend Daiga? It is true. Na ni heshima. Hata tulibasike namna gani? Huwezi na kwa mtu mtoe na libasaika hata kwa kutokwambia pastor kuna pesa ngapi? How many million do you have? Mimi kitu nimelearn kwetu nyumbani Kirinyaga. Hata kwa makanisa ya kiroho huko wameninyakulia hizo maplots zilikuwa zimeachwa za kanjo. Pepa imechukua sijui gari dipti bado yani nyingi zimechukua hizo. Hata hapa Gashi kuna sehemu hata huku. Kuna juzi tumekuwa tukiongea na MC wa kule upande wa Limuru. Akasema wachungaji wakajitokeza. Basi Limuru hapa tu, hapa kuna prayer center panaitwaje? Kabuko wa area hiyo. Kwamba kuna plot huko zinapata kupewa makanisa wajenge. Lakini sasa kufikia hao watu na kuwa na hiyo conviction, naenda kwa MCA, naenda kwa mbunge, naenda kwa nani kuitisha hiyo plot, hiyo inatukosa, tunakosa. Lakini sasa because we have able leadership kama vile Heshima amesema, this time please. And it is a very good time. Sasa mkaenda kumkumbusha kwa president, atawafungulia milango yo.
Yote.
Atasema mmekuja kuniona. Kiambaa kaje? Mnataka shamba, mnataka Karura, mpewe. Isimu mtu atapiga. Hiyo cave irudishiwe kanisa la Kiambu. It is possible. These are our lands. Hebu imagine tukienda makanisa tukiweza kwenda kuomba kule. Na ikishindikana mtu ambaye tufanye maandamano. Because mtujui tunaweza. Bishop, tunaweza. Haki yetu hiyo. Haki yetu hiyo. Haki yetu hiyo. It is possible. Unafikiri wakiona ati kanisa la Kiambu inaitisha those prayer area, unafikiri hatutapewa? Tutapewa. Amen. Is it possible? It is possible. It is very, very possible. We have people here. Reverend Mbugua, Calvary, anaketi kwa vikao kubwa kubwa na magavana. Si mwambie tunyang'anywe watu prayer center. Si kuhapa tu ati pasa peke yake 5,000, 5,000. Tuitisheni vitu. Take advantage. No, Mordecai akamwambia Esther, it's for this reason that you are there. Kuna watu na mtu akiinuliwa na Mungu na mtu akipandishwa cheo, wacha tu celebrate. Amen. Si tulikuwa na Reverend Koki hapa, kiongozi wetu wa kwanza, si aliinuliwa na akaenda? Tumshangilie, wacha aende na aende akienda. Heshima, ukipata nafasi enda, ukipewa basi naenda, mwingine yuke. Bishop, ukitu unaenda basi wapi enda? Reverend Mutoka yuko hapo.
Yes.
Hallelujah. We appreciate these things. They are ours.
They are.
They are ours. Amen.
Amen.
Unajua gari hiyo mzee anaenda nayo. Uliona? Eh. Hallelujah. These are possessions that we should possess and repossess. Amen. So for me, nimefurahi kuwa hapa. I'm blessed. Amen.
Amen.
Na nitarudi tu Kirinyaga. Siwadanganya, nitarudi tu Kirinyaga until maybe the end of next month. Amen.
Na pia next meeting nitakuwa hapa. Hallelujah. Because I'm blessed and this is my fellowship. Amen. Hallelujah. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, asante Baba na fadhili zako siku ya leo. Bwana, tunakuomba utuwezeshe, tusaidie to possess and to repossess our grounds ambazo Bwana zingine hatuzijui, zingine zimekaliwa na watu wengine ni wa familia zetu, wengine ni watu wa kiserikali. Utusaidie Bwana, nazo sifa zote na heshima zitakurudia, na ni kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Karibu chama.